Nataka tufahamu pia hili jina Alwarith laingia katika yale majina ambayo atakikana Muislamu ajikaribishe na Allah Subhanahu wa Ta'ala nayo wakati anapomuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiwamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waweza kumuomba kupitia hili jina. Na hii ni katika tawassul ambazo tumeamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na nyinyi chunguzeni wale wanaotawassal kupitia kwa maiti washirikina wale. Hizi tawassul zote ambazo ndio sahihi wameziwacha, wakakimbilia katika tawassul imma bid'i na imma shirki. Bid'i kama wanavyotawassal bijahi fulan, bihaqi fulan, hizi ni bid'i. Ama ukaona uenda kwa maiti kuwaomba, tena watetea bwana. Utaona wakizungumza sema wao wafahamu kuwa waje hapa tuwafundishe kuwa si shirki, si shirki kuomba maiti. Allah musta'an. Yani hawa watu wasingelikuwa na kazi kukaa na Abu Jahal. Abu Jahal angewapenda sana. Ama khurafi angelikuwa sema wa Uingereza wangelikuwa buddies, maswahib kabisa. Sio Abu Jahal vipi huko? Mwenye tuzetu sisi tuko pamoja tu. Mimi napiga lata huko, basi wewe piga huyo Makina Road hapo. Nakungoja huko. Ni moja tu. Huyu na wewe kosa. Ataweza kwambia mimi leo naamua nje huko kwako. Si maitiwa pia walia tunaye basi. Mko pamoja tu, hakuna tofauti. Kwamba maiti ndivyo wanavyofanya Makuraishi, ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa akawalingania akapigana nao vita kwa sababu ya jambo hili. Jamaa habari hawana. Tena waona wao watu watakuelimisha wewe, yani kuwa sawa vile. Maskini, alhamdulillah alladhi afana mimma ibtalahum bihi. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunnah. Wakusikitikiwa maskini ni wale wafuasi. Wallahi watu wafuata hawajui. Naogopa wawe katika wale inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa'adhalluna sabila, wakapotezwa na wale wanaowafuata. Kitabu cha Allah si kisoma, kitabu cha Allah subhanahu kiko wazi kabisa. Na tawasali, tawassalna, ukukatazwa kutawassal kwa njia za kisheria. Mojawapo ni kutumia majina mazuri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sema walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha. Kwa nini uache hii njia Allah amekuelekeza? Allah ana majina mazuri, muombe kupitia majina hayo. Wala siyama bimuraati almunasabati baina almatlubi walism almadhkur kama fi du'a nabii Allah Zakaria alayhi salam, haswa katika kuchunga munasaba kwa kile unachokiomba na ile dua na lile jina unalotumia. Kwa hivyo kila jina litumie kwa munasaba wa kile unachokiomba. Huwezi kuomba rahma, Allahumma ighfirli, kisha ukasema innaka shadidul iqab, sababu haingiani haya sifa hii kwa shadidul iqab na kuomba maghfira rahma haingiani, lakini unasema ighfirli innaka antal ghafur arrahim, sababu haya majina yalingana na maghfira unayoomba. Hili pia muhimu sana kuchunga munasaba wa kile unachokiomba. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza kuhusu Zakaria alayhi salam, qala ta'ala wa Zakaria idh nada rabbahu, na Zakaria alipomuita Mola wake, idh nada rabbahu. Na huu pia ni mfano mzuri. Allah subhanahu wa ta'ala atueleza namna gani mitume walivyokuwa wakiomba moja kwa moja muomba Allah. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifundisha, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah peke yake. Abu Bakr as-Siddiq alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka mfundishe nini? Allimni du'aan, nifundishe dua ad'u biha fi salati, ambao nitaomba katika swala zangu, nitakapokuwa naomba dua kokote niombe na. Qala qul Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kabira, fi riwayatin kathira, wala yaghfiru adh-dhunuba illa ant Faghfir li maghfiratan min indika warhamni innaka antal ghafurur rahim. As-Siddiq al-Akbar afundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno haya, Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kathira. Yataka tufahamu kwa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah, katika huu umma baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye mbora, bali baada ya mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam yeye ndiye mbora kuliko wafuasi wa mitume wote katika umma wote waliopita. Yeye ndiye mbora. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia aseme dhalamtu nafsi, nimejidhulumu nafsi dhulman kabira, dhulma kubwa mno. Hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam si uniombe mimi tu nitakupa, unataka nini? Niombe mimi maghfira. Sema ya mahiya dhunubi, niombe mimi tu nitakufutia madhambi yako, unataka nini kufutie? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tena faghfir li hukum maghfiratan min indika. So maghfira hayatoki kwa mtu yote, wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Akamuelekeza katika dua ya adhim. Sasa hapa ndio ilikuwa munasaba mzuri, na mimi nikifa uje kwenye kaburi langu niombe, afu mimi nitakufanyia moja mbili tatu. Makhurafi wasoma hizi hadithi wazielewa. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman kabira wala yaghfiru dhunuba illa ant, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako. Hakumwambia na mimi pia nasamehe. Sasa muombe Allah peke yake. Zakaria akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Idh nada rabbahu, alipomuita Mola wake, rabbi la tadharni fardan, e Mola wangu usiniache peke yangu, wa anta khairul warithin, na wewe ndiye mbora wa wanaorithi. Wa anta khairul warithin. Tizama hapa alipotumia hili jina kwa munasaba wa kile alichokiomba. Allah hapo hapo asema fastajabna lahu, basi tukampokelea dua yake tukamuitikia. Wa wahabna lahu Yahya, na tukampa Yahya. Wa aslahna lahu zawja, na tukamponyesha mkewe, alikuwa tasa azai akawaiwazaa. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in, ila akhir al-ayat. Wa fil ayati al-ukhra fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi radiya. Zakaria alayhi salam alimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mrithi katika kazi yake ya da'wa, kwa sababu alikuwa yuogopea, wa inni khiftu almawali min warai, alikuwa aogopea yeye ashakuwa mtu mzima, akiondoka wale wanaokuja baada yake wasisimamie jambo la da'wa vile inavyotakikana. Kwa wasiwasi wake Zakaria alayhi salatu wassalam ulikuwa katika masala ya nini? Katika masala ya da'wa. Alikuwa muomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mrathi wake wa da'wa. Fahabli min ladunka waliya, basi nipe mrithi kutoka kwako. Yarithuni wa yarithu min ali Yaqub, atakayenirithi mimi na warithi ukoo wa Yaqub. Waj'alhu rabbi radhiya, ewe Mola wangu na umfanye awe mwenye kuridhisha. Ukiomba mtoto muombe mtoto wa kheri. Akaomba mtoto wa kheri, mrithi aliyembora kabisa. Sheikh asema hapa katika kueleza haya, asema wal irthu almadhkuru huna inma huwa irthu ilmin wa nubuwatin wa da'watin ila Allah azza wa jalla la irtha malin. Na urathi unaokusudiwa hapa, usifikirie eti mitume wa Allah afikirie lo, sasa mali yangu ile nani atarithi, mali yangu ile nani atarithi, na sina mrithi mimi, hawa jamaa watachezea mali yangu. Hayuko huko, hayuko huko kabisa. Urithi unaokusudiwa hapa ni urithi wa ilmu na utume na kulingania watu katika njia ya Allah, wala sio urithi wa mali. وقد توسل عليه السلام في هذا السياق باسم الله الوارث Muraatan limunasabati almas'alati almatlub. Na hapa akatawassal kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika siyaq ya kutawassal, akatumia jina la alwarith kwa kuchunga munasaba wa kile anachokiomba. وقد استجاب الله عز وجل لدعاء نبيه زكريا عليه السلام، na Allah akaitikia maombi ya mtume wake Zakaria alayhi salam. Faja'ala imra'atahu waludan ba'da an kanat aqima, akamjalia mke wake awe yuwazaa baada ya kuwa alikuwa tasa. Warazaqahu waladan dhakaran salihan sammahu Yahya, na akampa mtoto wa kiume mwema, akampa mtoto akamuita Yahya. Inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya, akaitwa Yahya. Sasa narudi tena kidogo huko nyuma, kuna baadhi.